Okay, karibu Bongo 24. Leo kidogo unashangaa ni nani alikuwepo katika utangazaji. Niko mimi Mtanga, shabiki kikongwe wa Yanga. Kidogo 24 itaendelea kuwepo na tutaendelea kukuletea habari motomoto za aina mbalimbali zikiwemo za michezo. Leo tuko kama wachambuzi, mimi na mwenzangu hapa mtani.
Ya ndengele kule ugendi ugendi hapa ndio ubwelile. Hawile mundo wile mundo Bongo 24 leo tunaidushua wenyewe. Dushua.
Ya, ni Bongo 24, tuko hewani kama kawaida. Kikubwa tutakachokuletea leo wewe ni uchambuzi wa mechi zilizopita. Yanga alienda Kigali kacheza, tumeona. Simba kaenda Zambia, Levi Mwanawasa kacheza, tumeona.
Ndio.
Kwa hiyo tumekutana leo tujadiliane kama watu wazima kwamba tatizo kwenye timu yangu ni nini na tatizo kwenye timu ya mtani hapa ni nini.
Ndio mani.
Anza mtani, karibu.
Asante sana bwana. Mimi nafikiri mechi tumeziona na katika kuangalia mechi zetu jinsi zilivyokwenda, matokeo huyu mwenzangu kashinda 2-0, mimi 2-2, na wote tukiwa ugenini. Unajua story huwa inajirudia na story mara nyingi huwa inakuwepo. Inakuwaga ni ngumu sana kwa sisi sasa hivi kidogo at least kweli soka letu limekuwa. Timu za Zambia zile kule sisi kuzifunga kule kwao ilikuwa ndoto sana, ndoto sana.
Ilikuwa kazi
Hata Waarabu hawa nini, yani kwetu ilikuwa kazi sana. Afrika Magharibi magharibi huko wapi, hadi wa Uganda wenyewe. Sasa hivi ni kweli mimi naweza kusema kweli tuko namba 5 ile. Ni kweli, ni halali. Kwa sababu leo hii tumetoka na Power Dynamo 2-2. Power Dynamo alikuja hapa Simba Day tukamfunga 2-0. Tukaenda kule Kagangamala 2-2, tena sisi za kuchomoa. Lakini rekodi ambazo zipo tulishawahi kucheza naye kule akatufunga 2-1, na kuna timu kwetu tena ilitufunga 2-1, na maana tulikuwa kushinda kule.
hapo hapo mtani. Katika umesema kwamba mmecheza na Power Dynamo mkatoka 2-2, lakini 2-2 zenyewe Simba walikuwa wanachomoa.
Ndio.
Je, umeridhika na upangaji wa timu? Umeridhika na benchi la ufundi? Umeridhika na kila kitu kilichofanywa na Simba?
Najua kitu kinachokuja kuleta masimanzi ni hapo tu kwamba watu mnaweza mkaangalia timu ina muondoko huu leo, kesho muondoko nakawa umeshuka tena chini. Leo kamkuta na miguu yake kasimama dede, maana kwa kiwete kesho. Kwa hiyo vitu ambavyo vinarudi vinatupandisha na kuturudisha nyuma, vitu ambavyo vina maana. Hii katika mbinu zile uchezaji wa ule katika hali ile, mimi naona kocha kwa kweli, kocha mimi naona sijajua inakuwaje. Kwa sababu hata alivyompanga yule kipa huyo ni mpya kwa kweli. Kwani usingemweka Salimu? Salimu anadaka vizuri tu. Ni nafuu angecheza yule. Kwa sababu anapopanga haya mambo asiangalie pango kuangalia rangi au kuangalia mtu namna gani. Simwangalie mtu kama pambo. Unamwangalia juu tu, unamshobokea, unampa listi. Umeona? Hata katika uingiaji ule jinsi listi ile ambayo iliyokamilika kumaliza mara ya mwisho ndio ilitakiwa listi yenyewe kuliko ilivyoanza.
Okay mtani. Kwa hiyo kwa upande wako mtani wangu, wewe hujaridhika na kocha. Na okay, tukiachana na kocha, ndani ya uchezaji nini kilipungua na nini kilikufurahisha?
Mimi bado Baleke ana matatizo.
Naye
Ana matatizo kwa sababu kwamba nafasi ukiipata moja tusiwe na forward ambaye tunamtazamia mpaka nafasi 10 anapata hapati bao. Ile sio kweli. Forward inatakiwa umekosa mara moja, mara pili au mara tatu kitu.
umebandika.
Sasa unakosa sehemu zote unakosa, wewe na kipa unaenda unaona goli ishaingia, unajiandaa kushangilia wakati goli bado.
Okay mtani. Ameongea vizuri kwamba Baleke kidogo ana matatizo. Tatizo ndio hilo tu uliona. Je, namba 2 na namba 3 wewe ulizionaje mechi ya juzi? Yaani nikimuongelea Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Kwa sababu nakumbuka katika kumbukumbu zangu goli la kwanza alizungushwa Shomari Kapombe, jamaa akatoka nao, akapiga krosi ikamkuta mtu akaweka ndani. Pale kweli unaweza ukamlaumu kipa au alianzisha tatizo?
Mimi nachosema kwamba wale wanacheza vizuri, lakini nao tuwahurumie, wapate mbadala sahihi.
Wapumzike.
Wao wanapumzika. Unajua kila siku anacheza, kila siku anacheza, anaweza kana hata siku akaota.
Yuko uwanjani.
Yuko uwanjani kila lisi anapangwa. Tuwatafutie mbadala sahihi ambao unaweza akakaa naye akatulia akasema ngoja bwana mdogo acheze. Mimi nitaingia kipindi cha pili au nitaingia baada ya dakika kadhaa. Kidogo naye toka mwanzo mwisho mwanzo mwisho, wapo wapo unawachezesha wanachoka.
Kwa hiyo mtani, unataka kuniambia kuchoka kwao kwa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein ndio sababu iliyopelekea kutokuitwa timu ya taifa?
Na inawezekana pia kwa sababu wanaonewa huruma wale watu wale, wakifika kwenye listi hawana mbadala, ambao tena wameenda kupelekwa kwenye timu ya taifa wanacheza, unaelewa? Kwa hiyo ni watu ambao hawapumziki. Hawapumziki, wanachoka sana. Wakati mwingine hata wenyewe wanasema da, afadhali.
Okay. Na unauonaje urejeo wa Miquissone? Maana kulikuwa na matangazo makubwa, kulikuwa na shangwe kubwa kila kona, Miquissone anarudi, Miquissone huyo hapo, Miquissone. Unauonaje alivyorudi sasa hivi? Ni Miquissone yule wa mwanzo au kaja Miquissone part 2?
Mimi naamini Nixon hata mwanzo alipokuja kucheza hapa akaja akatufunga sisi na toka tukampokea, alitakatia hapa mpaka kwenda huko wapi huko Ali Ahly. Kwa hiyo ina maana kwamba Nixon atatakata tena tu hapa kwa hapa jinsi alivyo hapa, ana damu napo. Mimi namuona anarudi kwa kasi sana. Hata hii mechi ya lini ya jana aliingia, alipoingia ukaonekana kuna uhai, katoa nini nyingi sana, assist nyingi, kapiga mashuti pale mengi, katoa pasi nyingi za ukweli, akanajaribu kuhamisha hamisha wachezaji kwenda upande ambao hawategemei. Wao walikuwa wanajua Simba atapiga upande fulani, yeye alikuwa anabadilisha uwanja.
Okay, mtani. Niko na mtani wangu kama kawaida ndani ya Bongo 24. Tunaulizana maswali mawili matatu kuhusu mechi mbili zilizochezwa na zote Simba ametoa draw kule Levy Mwanawasa Zambia, Yanga akimkunguta mtu 2-0. Je, mtani, kati ya Putin na Ngoma unafikiria kama wewe ungekuwa kocha nani aanze?
Mimi nafikiri Putin ni mzuri na Ngoma ni mzuri, lakini sasa wanatofautiana katika uchezaji wao. Putin ni mkataji hasa, alafu anatimua na akitimua kuna wakati anapiga pasi na kwenda vizuri, na wakati mwingine hata kufunga anaweza akakushtukiza akafunga. Lakini Ngoma ni mkataji umeme ambaye ana control pia. Yaani yule asio anaukata anakata, afu anacheza kama kiungo, kama fuadi fulani, anaweza akaenda na mpira akatoa pasi sehemu nzuri, akaenda vizuri. Kwa hiyo wana uchezaji mmoja tofauti, lakini lengo lao ni moja. Ila Ngoma ni mzuri zaidi.
Ngoma. Umemkubali Ngoma.
Yeah.
Bado tuko ndani ya Bongo 24, jamaa amemkubali Ngoma lakini kocha anamwanzisha Putin. Sasa sijui ndio sababu ya mtani wangu Bambo hapo kumkataa kocha kwamba sometime anakuwa kasimama, sometime unamuona kama kakaa. Sijui ni kweli.
Na ni kweli.
Okay, tunaendelea na mahojiano yetu hapa sasa. Nimeshamhoji maswali ya kutosha, nimpe nafasi naye tuichambue mechi ya Rwanda kati ya Yanga na El Merrick ndani ya uwanja wa nani Pele sijui nani jina lake, ambapo Yanga alimbutua mtu goli 2. Naye aniulize matatizo ya Yanga yako wapi niweze kumjibu. Na hapo hapo mshabiki wa Simba aliyoyaongea Bambo, kama una comment yoyote ya, kwa hiyo namkabidhi mtani wangu na yeye aweze kuniuliza mawili matatu yaliyotokuwa kule Kigali Rwanda. Kigali Rwanda, kwa mzee wetu Paul Kagame. Karibu mtani kwa maswali mawili matatu.
Na asante sana bwana Mtani, nashukuru sana kama kawaida Bongo 24, usisahau kusubscribe. Bwana Mtani, nafikiri na kwamba nawe mechi yako ilienda vizuri na Al Merrick kule Rwanda.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaonaje? Naona magoli nimeona mawili yameingia. Sasa sijui unaona nini tatizo ambalo lipo katika timu yako?
Tatizo langu kwenye timu yangu nilivyoangalia mechi kwa akili yangu na ukubwa wangu wa miaka hii niloishi duniani, pale mbele pana tatizo la ufungaji. Kama lililotokea kwa Baleke limetokea kwa Mzinza. Mzinza anabaki yeye na golikipa anarukaruka. Kosa kosa 10 anaweza kapata goli moja au asipate. Kwa hiyo kikubwa ni mshauri tu kwamba atulie. Klabu bingwa sio mechi za kucheza kama vile na Tunduru, sijui Tandika United. Klabu bingwa kule mnakutana mabingwa wa nchi. Na mpaka kocha kamwamini ni kwamba amuonyeshe kocha kwamba umeniamini na kuonyesha hichi hapa.
Unapokosa goli moja kwenye klabu bingwa ni sawa sawa umekosa magoli 100. Ndio hicho tu tunachokiona pale mbele.
Na ni kweli mtani, kama anavyosema Mzize huyo, yeye ni kijana ambaye tunakuwa namuona kwamba anakuja vizuri hapa kwa Tanzania, ana mwili mzuri, body structure nzuri, physical appearance fresh. Lakini sasa sijajua kuna vitu gani anakosa utulivu. Yaani mimi naona kikubwa anakosa utulivu. Fitness anayo, nguvu zile anazo, mazoezi anayo.
Mazoezi anayo.
Hivi ni tatizo inakuwaje? Ni kitu gani zaidi kwa Mzize?
Wabongo tunamtetea kwamba ni utoto, kwamba bado mtoto, lakini ukiangalia nchi za wenzetu kule miaka 18 mtu anavuma duniani na anacheza hadi kombe la dunia. Sasa ukishafika miaka 21, 22 pale ndio wakati wako wa kuonyesha kipaji, kama alivyo Mzize sasa hivi ndio wakati wake wa kuonyesha kipaji. Ukaji tuko kama Mayele, alafu tutakipoteza kipaji kile. Kwa hiyo cha msingi atulie, afate maelekezo ya kocha. Kazi kubwa aliyokuwa nayo yeye, apeleke yale mashuti ya nguvu golini. Akipiga moja, akipiga la pili, lazima atapata kwa sababu ana nguvu za miguu. Umeelewa? Mtani.
Ni kweli kabisa, kwa sababu unajua nini mtani?
Ndio.
Mimi ninachosema kwamba katika upande wa magoli yenu imekuwa kama hivyo 2-2 ni kule Rwanda, na El Merrick asili yao ni Sudani. Lakini nashangaa sijui mnakuwa mmepata bahati gani sijui, kwa sababu najua watu wanashindwa kuelewa. Anza akasema Simba namna gani? Simba ujue kuambiwa kwamba apumzike mechi moja atulie, akae relax, ni kwamba ndo kwanza goma linaanza kuwaka. Umeelewa?
Ndio mtani.
Inabidi acheze mechi ngumu kama aliyocheza ile jana, ajue kwamba kumbe anatakiwa nifunguke hivi. Simba Day aliocheza nao wale walicheza kama kindugu. Yaani sasa hivi ni sasa hivi kutafuta uchampion. Umeona? Sasa nashangaa kwa nyinyi, sijui kuna kipopobawa gani ambaye mara kwanza mlicheza naye mtu nyumbani na ugenini hapa hapa nyumbani, mkajichinjia kunkakacha nlevi.
Ndio. Goli 7.
Kwa hiyo wanasema kuku wako mwenyewe manati ya nini?
Ndio.
Na huyu kutoka Sudani kajisogezesogeza Rwanda. Yaani sijui ilifungaje breki, ilitakiwa aje huyu. Umeona? Kwa hiyo mmeona yeye katoka kwenye uwanja tofauti na nyinyi uwanja tofauti, mmeenda kuonyeshana wote ugenini. Umeelewa eh?
Nimekuelewa mtani.
Kwa hiyo ukashinda hizo. Sawa. Mechi inayokuja tena hapa hapa nyumbani kwako. Kwa hiyo na uhakika utafanya tu vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ndio maana ninachosema kwamba huwezi kujua magumu anayokutana nayo mwenzio yaonja. Kwa hiyo mimi nachoomba kwamba hata nyinyi kwa kweli mmepata bahati kwa kiasi fulani.
Ndio.
Kwanza mmepita, mtu mmemcheza naye nyumbani, hii ndio mnaanza kutoka, lakini kutoka kwenyewe mmemvuta vuta sana yule mtu akanasa.
Ni kweli mtani. Tunaweza tukasema ni kama kismati kwa Yanga kwamba tumecheza na nchi ambazo zina matatizo kwenye ardhi yao ya nyumbani. Lakini ukiangalia mpira uliopigwa, Yanga kadhihirisha na kiwango cha aina gani. Yule wa kwanza kapigwa goli 7. Umeona? Goli 7. Wa pili yule tena mara ya pili kala tena sijui ngapi. Umeona? Kwa hiyo hichi ni kipindi tu kinatokea, na Yanga huwa hapangi ratiba hizi za ligi ya mabingwa wala ligi ya shirikisho. Ratiba inatoka huko CAF. CAF iko wapi? Iko Misri. Tofauti kabisa na Yanga ilipo na inapoishi. Hichi ni kipindi tu cha mpito ambapo unaweza ukakutana na bahati ukasonga mbele. Kama kuna kipindi fulani mtani wangu alikutana na ugonjwa wa corona, akawa anajipigia tu, wapi anapiga tu, akafika robo finali. Akaenda akakutana na Wasauzi, akatoka akachoma nyasi. Yale yote ni mapito. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kupata nchi za kutoka, ndio tunaonyesha kiwango chetu. Tumetoka Rwanda ambapo kapachagua yeye mwenyewe, sio kwamba tumemchagulia Yanga njoo tucheze hapa. Yeye alitaka Morocco, Morocco limetokea tetemeko lile, na kabla tetemeko walishakataliwa, akaja akaomba Rwanda. Kwa hiyo nchi aliyokubaliwa yeye sio Yanga, ndio sisi tumeenda. Labda kilichomtisha kuona kama Yanga yuko nyumbani, sisi tumeenda Costa 46 na mabasi mawili, watu kama 2000 na wakajaa uwanja wote ule pale, kwa sababu ukubwa ule uwanja ni kama ukubwa wa Azam tu, ule Azam Complex. Kwa hiyo sio kwamba sisi tunachagua tucheze nyumbani tucheze, wale wenyewe wakicheza na Yanga kwanza wanajiuza, wanaona kwamba hapa sasa tutaonekana vizuri, kwa hiyo tusimsumbue huyu bwana mkubwa, tumsogelee tucheze naye karibu. Umeelewa mtani?
Sawa sawa mtani, nashukuru. Mimi nafikiri kwamba Kuna haja kubwa ya kujua kwamba mpambano unaendaje katika mazingira ambayo yapo.
Ndio.
Na sisi kikubwa zaidi kinachotukwamisha upande wa kocha. Kocha wetu bado hajielewi.
Mimi huyu kocha nilokuwa naye sasa hivi naona kama anaanza kunipa imani. Sababu ule wa mwanzo shirikisho alitufikisha fainali. Na Yanga ilikuwa inadharaulika hivi hivi kwamba wanacheza na wabovu, wanacheza na wabovu mpaka USL Alger tukaenda kumkunguta kwake ambaye ndio bingwa sasa hivi wa makombe yote mawili ya shirikisho na nini, nimepigwa ngao juzi kamtandika ule Al Hilal ambaye sisi tumecheza naye fainali tukamtandika kwao. Kwa hiyo Yanga inakwendaga hivi kama yani linakolea moto taratibu taratibu.